Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, habari ambazo tunazo hivi sasa ni dondoo mbalimbali kuhusiana na mchakato wa kuelekea katika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ambapo tayari bunge limeshavunjwa na tayari shughuli zote za bunge zimeshafungwa, kwa maana kwamba hakuna bunge tena, na hii ni ishara kwamba hakuna serikali tena, badala yake serikali itakuwa inaongozwa na jaji mkuu wa Tanzania. Mtazamaji, tayari Rais John Joseph Pombe Magufuli ameshachukua fomu ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM kumpa ridhaa ya kugombea tena awamu ya pili ambayo itakuwa ni awamu yake ya pili ya tano, ambapo inatarajiwa kukamilika pale 2025. Mtazamaji wa ATV Africa, tayari Rais Magufuli ameshachukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake kumteua kugombea nafasi ya urais katika awamu inayokuja. Mtazamaji wa ATV Africa, lakini pia utakumbuka kwamba tayari katika vyama vya upinzani Tundu Lissu ameshatangaza nia ya kuwania nafasi ya urais kupitia chama chake cha Chadema. Pia mchungaji Msigwa pia ameshatangaza kuchukua nafasi hiyo. Peter Msigwa ameshatangaza na kuchukua fomu kupitia chama chake cha Chadema. Lakini pili, mwanasiasa ambaye alihamia Chadema kutoka CCM, Lazaro Nyalandu pia naye anaelezwa kuchukua fomu ya kuwania kuteuliwa na chama chake kugombea nafasi ya urais hapo uchaguzi unaokuja wa Oktoba 25 mwaka 2020. Mtazamaji wa ATV Africa, pia utakumbuka kwamba katibu mkuu wa Chadema John Mnyika pia anadaiwa kuchukua fomu. Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi katika dondoo mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea kuhusiana na mtiririko mzima wa mchakato wa uchaguzi mkuu Tanzania. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujaweza kufanya hivyo, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu ili uendelee kuwa karibu na sisi zaidi katika update mbalimbali tunazokuletea. Karibu sana mtazamaji.